Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Daudi, miwani kwa vipi yake? Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lam wa huwa allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tukiendelea na darasa yetu leo, tutaona katika aya chache tutakazozisoma dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinazojulisha juu ya uwezekano wa watu kufufuliwa, kwamba Mwenyezi Mungu anatuahidi kwamba tutakufa na tutafufuliwa. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Jambo hili linataka hoja zenye nguvu, na mushkeli mkubwa wa watu ni kweli tukifa tutafufuliwa? Hilo ndo tatizo, watu wana mushkeli. Ilisemwa siku nyingi huko, man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Je, inawezekana akatokea mtu akaihuisha tena mifupa iliyokuwa imeshachakaa na kuchakafuka? Uwezekano huo upo? Wewe unaonaje? Sio tatizo kidogo? Baada ya kuwa mtu kazaliwa akaishi kwa kiasi ambacho Mungu amemjalia, kisha wakati wake ukesha, akazikwa, akachakafuka. Kuchakafuka ni ile kumalizika kabisa, anaingia katika ruma. Inawezekana mtu huyu baadaye akasimama tena akawa mwanadamu yule yule, fikra, mipango, uzuri wake, maumbile. Sio jambo la kukurupuka tu haraka haraka kusema inawezekana. Una dalili? Leo tutaona baadhi ya adilla zinazoonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiweza hilo. Ataelezea baadhi ya vitu, utajua hasa kwamba uwezekano huo upo. Na mnasaba wa aya hizi ni huo, baada ya Mwenyezi Mungu huko nyuma kutaja mfano aya kama ile tuliomalizia jana. Jana tumemaliza aya gani? Wa in kullu lamma jami'un ladaina muhdharun. Mungu akubariki. Ndio aya tuliomalizia jana hiyo. Wa in kullu lamma jami'un ladaina muhdharun. Au ile aya alam yarau kam ahlakna qablahum minal quruni annahum ilaihim la yarji'un. Aya kama hizo tumezisoma. Wa in kullu lamma jami'un ladaina muhdharun.
Na hapana kiumbe wa aina yoyote isipokuwa atarudishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa atarudi vipi baada ya kuwa amekufa? Hilo analijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa ataonyesha kwamba Mungu mbona akafanya makubwa kuliko hicho. Sawa. Hivi kuzua, yani kuvumbua na kurejesha kilichovumbuliwa baada ya kuharibika, viwili hivi kigumu ni kipi? Kuvumbua. Mtu aliyotengeneza gari kwa mfano, itamshinda kuitengeneza tena baada ya kuharibika? Basi akili tu ya kawaida inaonyesha hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu hatopita njia hizo, ataonyesha makubwa zaidi kuliko hayo ya kuzusha baada ya kuwa kitu kimechakafuka, baada ya kuwa kishaumbwa. Ndio mnasaba haya. Wa ayatul lahumul ardu almaitatu ahyainaha wa akhrajna minha habba faminhu yaakuluna. Aya ya kwanza hiyo, Mungu anaanza hivyo katika aya zetu za leo. Sawa sawa. Wa ayatul lahum, na ni alama kwao au ni dalili kwa wao kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akawafufua watu. Al-ardhul maita, wakiitizama ardhi iliyokufa, ahyainaha, tukaihui, wa akhrajna minha, na tukatoa kutoka katika ardhi hiyo, habban, nafaka mbalimbali, faminhu yaakulun, ikawa wao ni wenye kuzila hizo nafaka. Nasema hii inatosha kwao kuwa ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akafanyaje, akawafufua watu. Dalili ni nini? Ni mtu kuitizama ardhi iliyokuwa ya ardhi kame, ardhi iliyopigwa jua ikaungua kila kilichokuwa juu yake katika mimea na miti, ikawa kama kigongo. Watu wakaanza kupiga kelele, ukame, njaa, sawa, tunaomba mvua. Viongozi wa serikali wakapiga kelele juu ya hilo, ardhi iliyokwisha kufa. Mwenyewe Mungu anaita ardhul maita, ni alama tosha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kabisa kuwafufua watu kwa wao kwa kuitizama ardhi iliyokwisha kufa, ardhi kame. Mungu anasema ahyainaha, tukaihui. Baada ya kuihui, wa akhrajna minha habban, na tukatoa katika ardhi hiyo nafaka, tumba tumba. Faminhu yakulun, ikawa wao wanakula nafaka hizo zilizooteshwa kutoka katika ardhi ambayo iliwahi kufa. Aywa, min alalamati dalla ala wujudi llahi wa qudratihi ala alba'thi wa ihya'i almauta ihya'u al-ardi alhamida allati la nabata fiha biinzali alma'i 'alayha wa ja'alaha tamuju wa tahtazu bil nabati almukhtalifi alalwani wal ashkali wa ikhraji alhabbi alladhi huwa rizqun lilibadi wal an'ami wa huwa mu'dhamu ma yu'kalu wa aktharu ma taqumu bihi alhayatu wal ma'ash, kama hayo tuliyosema. Anasema hii ni alama kubwa kabisa, inatosha. Ukiitizama ardhi iliyokwisha kufa, watu wakaanza kutapatapa, wakawa na wasiwasi na maisha yao kwamba watakufa, na sio wao tu, hata wanyama wao, mifugo yao ikakosa ndishwa, kakosa majani, ng'ombe wakafa, Mbuzi wakafa, maji yakakauka, samaki wakafa katika vijito. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake akaihui ardhi kama hii, na ikatoka mimea, watu wakapata kula na wanyama wakala, na maisha yakaanza upya yakaendelea. Hal hadhihi ayatun wala mush aya? Je, hii ni dalili au sio dalili? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anacheza sasa na fikra na akili zetu. Ikiwa kitu kikubwa kabisa kama ardhi kaweza kukihui, itakuwa mimi na wewe ambao hata sehemu ya ardhi hatujazi. Sawa sawa. Hivi sisi na ardhi na mbingu kipi kikubwa? Inasemaje Qur'ani? A antum ashaddu khalqan amisamau bana, hivi nyinyi mna umbile kubwa zito au ardhi mbingu aliyoisimamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Maana yake upande mwingine anakwambia wacha kujitizama wewe ukajiona mkubwa, kuna kikubwa kuliko wewe, nayo ni mbingu na hiyo ardhi. Na wewe umetokana na ardhi. Sisi tumeumbwa min tinin lazib, kutokana na udongo, min hamain masnun, tena udongo wenyewe tope jeusi linalonuka, ukilipiga linatoa sauti. Sasa wewe si sehemu ya ardhi tu, ikiwa ardhi inahuiwa itakuwa wewe. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimfikirie yeye Mungu namna alivyo, isipokuwa zitizame kazi zake. Zitizame. Kuna watu wanakaa wanapoteza muda na wakati kwa kutaka kujua Mungu yukoje, huo ukubwa wake. Akili itapasuka, huna uwezo huo. Wewe tizama jambo dogo dogo tu katika mambo aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama utakavyokuja kuona wewe mwenyewe huko. Sawa? Umeona mimi nina ndevu. Miaka 50 nyuma sikuwa na ndevu. Na wewe unazo ndevu. Ilikuwaje zikaanza kuota ndevu? Fikiria jambo hilo tu. Na kwa nini zije kwa muda maalumu? Fikiria hilo, kaa tulia, alafu zitizame ndevu namna zinavyochepua. Alafu hata ukikata hapa ukatoa hii ngozi, huku ndani huwezi kuyakuta mashina ya ndevu. Chukua wembe mkali, kata, alafu chunguza kama utakuta kuna shina la, yani ndevu zinatoka hapa hapa tu. Basi ndio ndevu, nywele na zile nyingine hivyo hivyo. Sawa sawa. Na kwa nini ziote sehemu maalum, zisiote hapa? Zinaota kwenye kwapa, kidevuni, humu, umeelewa? Humu kwenye macho. Kuna wengine Mungu anawapa ziada kwenye masikio zinatokea hivi na pua. Sawa? Hebu fikiria, unaonaje? Fi samai ayatun lilmuqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Mwenyezi Mungu anasema mbinguni huko itapatikana alama za wajuzi, lakini wacha kuangalia wewe mwenyewe ujitizame. Hebu jitizame wewe mwenyewe, utamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mifano yangu mara nyingi hupenda kuitoa na narudia rudia. Hebu tizama ulaini wa nyayo yako na ugumu wa kiatu au soli ya kiatu ulichokinunua. Na ukienda dukani unataka kiatu madhubuti, katapila, kiatu kinaitwa nataka katapila bwana, ile soli yake ngumu. Sasa tizama ugumu wa soli yako ya kiatu kinachoitwa katapila na unyevu unyevu na uteke wa nyayo yako. Kisha kitu gani kinamalizika? Hivi inamalizika nyayo au kiatu? Lakini kinachomaliza ni kigumu au laini? Siku zote laini nyayo yako. Lakini subhanallah, kiatu kikivaa kinaanza kwenda upande upande mmoja. Si uko uende upande mguu, baki ingekuwa ile miguu kama sio Mwenyezi Mungu ingelika, ingekuwa tuna tege la ajabu. Imelika huku kushoto.
Wengine hatuna kabisa.
Na mtu ingekuwa na umri kama hivi babangu hapa, ingekuwa miguu yenyewe ishaisha kabisa tangu alivyoanza kutembea. Lakini yanayo iko Vile vile haijaisha. Kucha hivi, kucha zako zinatoka wapi? Kila siku unazikata, zinatokea wapi? Kata hapa kama utaziona huko, hazipo. Na ajabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa miguu laini isiyokuwa na gundi wala patasi. Upepo uvume utakavyovuma, hutosikia mtu kapeperushwa, labda akitakiwa kuhilikishwa na kuangamizwa, sawa. Lakini upepo unatoka huku unakwenda huku, na wewe unatoka huku unakwenda kule, unapishana nao, hauna uwezo wa kukupeperusha na unakanyaga. Lakini mti so strong, madhubuti, una mizizi ile kwenda chini, unaangushwa na upepo ule. Wewe ambao hujachimbiwa unatembea kawaida, uangushwe na upepo. Mpaka leo hujamuona Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umewaza kitu hicho? Nyumba kama hii inaweza kuangushwa na tumefanyaje? Msingi wake nyumba hii wakati inajengwa mimi nimeona, yani urefu wa msingi kwenda chini sawa sawa kutoka pale mpaka hapo, kwa sababu hii ni ardhi inaitwa changaforo ya mchanga. Nyumba kama hii ilikuwa lazima ipate msingi madhubuti, na kweli pamechimbwa hapa, usione pamechimbwa sawa sawa na huo msikiti, shimo lake kwenda chini, ili tu nyumba hii ipate kuwa madhubuti. Lakini ukija upepo, tuliona siku moja imetikisika hapa. Sisi wala tukutikisika, tumetikisika kwa sababu nyumba ivaje? Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema mbinguni kuna alama za watu waliosoma mambo ya anga. Wataalamu wanaitwa falaki, kizungu wanaitwaje watu wa mambo ya anga? Astronomy. Wale waachie huko, kwa sababu wewe hujasoma mambo ya anga. Lakini jitizame wewe mwenyewe, kwa nini iko siku natoka mvi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ulimi, hauna macho, hauna, lakini ulimi una uwezo wa kujua. Ukitia tu, hii njugu hii, karanga hii, ulimi huu. Ulimi huo ukitia apple nalijua, ulimi huo ukitia chungwa, ulimi huo ukitia juisi, na ulimi huo huo siku mkeo akiongeza chumvi. Unajua mambo gani bwana, tunataka kuuana sasa hivi, tutakuwa na chumvi. Nani kaupa nguvu hiyo ulimi? Allahu jalla jalal. Wallahi wa billahi. Sikio, unafikiri ni daktari? Sikio Mungu ndo kalipa nguvu ya kufanya. Na siku likikataa, Mungu akikataa, hata yule daktari wa hapa anaitwa nani? Ekenywa, haliwezi. Anakwambia bwana nenda nyumbani, bwana nenda nyumbani. Wewe si daktari. Nani kalipa nguvu sikio la kusikia? Tena linachuja. Hapa wewe unasikia sauti yangu, unasikia sauti ya honi, unasikia sauti ya ndege. At the same time sikio linachuja. Unaona? Unanisikia na huko unasikia. Na ndege yake linachuja ili tusi, hii tongozo. Nani kafanya hiyo? Allah subhanahu wa ta'ala. Usipate tabu ya kutaka kujua Mungu yukoje, kakaa wapi, anakula nini. Wewe jione wewe mwenyewe, utajua Mwenyezi Mungu yukoje. Wacha kuangalia dalili kubwa kubwa kama hizi. Wa ayatul lahumul ardu almaita ahyainaha, nasema na alama, dalili ya kwamba Mungu anao uwezo wa kutufufua. Al-ardu almaita, itizameni ardhi iliyokwisha kufa. Ahyainaha, tukaihui tena. Ukiona ardhi wakati inahuika unaweza kushangaa. Wewe wakati unakwenda kuilima ile ardhi, unailima na nini? Linaitwaje jembe? Jogoo, chapa. Siku hizi hapo majembe yake. Unajua siku hizi watu wengi hamjawahi kulima mko hapa, eh? Ndio maana mjui kulikuwa na chapa jogoo, chapa mwenge, mamba tule, sisi zamani chapa swala. Sasa jembe madhubuti lina lile jembe lile chuma, lakini afika pale inafanyaje? Linaisha lile. Au mjaona majembe mwisho yanabaki kibutu. Jamani, mnamuona Mungu au bado? Sasa tizama ule mmea unaotoka chini ya ardhi una nguvu kiasi gani? Yaani ukiusaga hivi Umefanya? Umekwisha. Lakini ule mmea ambao imepandwa hiyo hab, nafaka yake ya harage, linaoza kwanza lile harage, lina ndo kufufuliwa kwenyewe huko, linafanyaje? Linaoza lile lote, alafu linamea, kinatoka kijimti kijani kiteke teke kilaini, kinaipasua ardhi, ardhi iliyokula jembe. Tena wakati inapasuka ile ardhi, unaweza kujua huko chini kinatoka kifaru, kumbe kinatoka kijijani, kinapasua ardhi, kinakata. Falyanzuri linsanu ila taamihi anna thumma falyanzuri linsanu ila taamihi. Mungu anasema mwanadamu akitizame chakula chake, anna sababna almaa sabba, kwamba tunateremsha mvua. Thumma, kisha baada ya kuiteremsha ile mvua, shaqaqna al-ardha, tunaipasua ardhi, shaqqan, kupasuka. Faambatna fiha habba, tukaotesha humo nafaka, wa inaban, na nini, zabibu, wa qadban, na miti mingine, wa zaitunan, na mizaituni, wa nakhlan, na mitende, wa hadaika ghalba, au ghulba, na misitu mijani mikubwa mikubwa. Kazi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ashinde kunihui mimi nilokaa hapa kwenye kiti hichi, kaweza kuniua, ashinde kunifaje? Imekwenda na si unaona nasema hapa maneno na nini naongea. Mungu amenipa flopo mafaili, aya ninayoitaka naivuta inakuja, naunganisha na hii, sawa. Hiyo aya falyanzuri linsanu ila taamihi iko katika sura nyingine, lakini nimeleta pamoja na hii. Ni uwezo kanipa nani? Kisha ashindwe yule alionipa uwezo huu, siku nitakayokufa akitaka anifufue nitashindikana. Ujeuri tu na ushetani na ufedhuli umetuzidi basi, lakini hamna chochote. Sisi hakuna chochote. Sisi hatuna chochote. Na ukitaka kujua hakuna chochote, tunakubali kwamba tutakufa. Au kuna mtu anapinga? Nani anapinga? Na huna ujanja wote kikija kifo. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu, waambie wale ambao kwamba, waambie mauti mnayoyakimbia yatawakuta tu. Yani huna mbio za kukimbia mauti. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha mtarudishwa kwa mjuzi wa ghaib na mambo ya waziwazi. Mnarudishwa kufanya nini? Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kule atakwambieni mlifanya nini. Hiyo ndio kubwa kuliko yote, kuliko hata kufufuliwa. Wewe umefanya mambo mengi umeyasahau, mwenzio Subhanahu wa Ta'ala hajasahau hata moja. Fayunabbiukum bima, umeona hiyo ma hiyo? Nani kasoma mambo ya lugha ajue kazi ya ma? Ma ina kazi gani? Ya umum. Bima kuntum ta'malun, yote kubwa kwa dogo, jeusi kwa jeupe, jembamba kwa pana na nene, mursalina yani unalo tambara lako hili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kila mmoja analo jarida lake. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Mungu atustiri. Kuna watu wanafanya kazi ya kunyambua nyambua wenzao. Ukipita unamuona yule kikojozi yule, na wewe unayo matambara yako vile vile. Mwenye kazi hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usipende kuangalia mambo mabaya mabaya ya watu. Mshairi mmoja anasema sharrul wara man biuyubi nnasi mushtaghil mithlu dhubabi yura'i mawdhi'al ilal. Sharrul wara, mtu muovu, man ni yule ambaye biuyubi nnasi mushtaghil, anajishughulisha na makosa na aibu za watu. Anasema mithlu dhubabi, huyu ni sawa sawa na nzi, yurai mawdhi'al ilal, siku zote anachunguza na kutafuta zile sehemu zenye kunukanuka chafu chafu. Kazi Ya kupembua ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasoma dalili za kuweza kufanyaje kufufuliwa, na ameanza Mwenyezi Mungu na rasti ya juu kwamba ukitaka kujua hilo itizame ardhi kame iliyokwisha kufa, ambapo mpaka mkawa na wasiwasi mnaweza mkafa kwa kukosa chakula mwaka ule. Kisha Mwenyezi Mungu analeta mvua tu, analeta ile mvua inatoa kila kitu. Kwanza inaiorojesha ile ardhi, inaorejeka, inakuwa teke teke, inaota vya kuota, mnakula na kuuza. Sawa sawa. Akasema waja'alna fiha jannatin, na tukaweka humo katika ardhi iliyokufa jannatin, mabustani, baada ya kuwa tumehui, ndio Min nakhilin, mabustani ya mitende, wa a'nabin, na mizabibu, wafajjarna fiha, na tukachimbua humo katika ardhi minal uyuni, chemchem, na maji yakapatikana tena. Waja'alna fiha jannatin min nakhilin, na tukajalia humo mabustani, mabustani ya yani mashamba ya mitende na mizabibu. Ametaja vitu viwili hivi kutokana na nafasi yake katika vyakula. Tende imetajwa, hakutaja miogo hapo, ametaja kutokana na umuhimu wa tende duniani. Tende, lakini wamebaki kuziita tu dates na nini. Wamepanda kila walivyotaka kupanda, wote. Hamna Ulaya hata moja yenye mtende, hamna hata walioishi Ulaya, hamna Ulaya yenye mitende. Mitende imebaki kule kule Arabuni tu, Mashariki ya Kati. Mungu huyo Subhanahu wa Ta'ala. Wa fil ardi qita'un mutajawirat, Mungu anasema na ardhi ameiwekea vipande vyenye kukaliana ujirani. Yusqa bima'in wahid, inanyeshwa kwa mvua hiyo hiyo moja tu. Aya hiyo nzuri sana, tutaisoma inshallah siku nyingine, kwamba Mungu anajalia hii ardhi hakuifanya ya aina moja, japokuwa ukiitizama unaiona ni, lakini mitende ukiitaka nenda Arabuni tu, sawa. Ukitaka nazi njoo kwetu Kisiju, Mafia, Tanga, Bagamoyo. Ukitaka karafuu nenda Chake Chake, Pembe huko, Mchamba Wima iko karafuu huko, sawa. Ukitaka pamba nenda Mwanza, Tabora, Shinyanga, sawa sawa. Ukitaka kahawa nenda Moshi, Arusha. Sijui umenielewa vizuri? Yaani Mwenyezi Mungu amepanga hivyo. Ukitaka alizeti njoo huku umamani kwangu, huko ndo utapata tuna mawese sijui nini gani. Mmenielewa vizuri? Wa fil ardi qita'un, yani kuna aya zipo katika Qur'ani kuwa utakavyokuwa utakubali tu kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, utabaki kutuelezea tu kisayansi na nini, lakini Mungu ndo kishamaliza siku nyingi. Sasa hapa ametaja tende kwa sababu katika vyakula vya vitamu duniani tende ndio namba moja. Sukari yake ni sukari ya ajabu, sukari isiyodhuru, yaani ni sukari inayomtosha hata mwenye ugonjwa wa sukari. Umeelewa vizuri? Si mtu ana ugonjwa wa sukari hali tende haimdhuru kabisa, na ndio chakula kinachoongoza kwa digestion duniani, kulainisha chakula na kukinyambua. Kula tende nyingi, ukiona wewe upati choo, kula tende nyingi. Nafanya kama alifanya anavyokuambia Mtume Muhammad. Amka asubuhi, chukua tumba 7 za tende. Tumba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kabla hujakula chochote, kula tumba 7 kwa hadithi sahihi. Inafanya kazi ya kulinda mwili wako, kuuchekecha mwili wako, kurudisha ile sehemu ambayo ilikuwa imepungua. Lakini pia tende ina kazi kubwa ya kukulinda hata na majini.
Jini nani? Jini. Kwa mtu mwenye kupiga saba saba kila asubuhi akumbwi na jini, uchawi uchawi sijui vitu gani. Mwenyezi Mungu ameitaja hapa anab nini, nakhil, sawa. Kwa hiyo tende wengine wanasema ni chakula, wengine wanasema ni nini, ni tunda. Lakini wewe kula sana tende, na ziko namna nyingi sana tende, wakati sio haututoshi sasa hivi, lakini tende kuna namna nyingi sana. Na wakati kama huu wa kufunga, wewe jitahidi fungua na tende. Ukikosa tende fungua na maji. Usifanye hivyo unavyofanya, unafungua na kahawa. Niacheni, usinifundishe leo zamu yangu. Mtu anafungua na kahawa. Na anza tende kwanza, kisha kahawa kama unataka, baada ya kula. Baada ya yani, ukishafungua na tende isukumie na maji kidogo, kitaka kidogo maji, kisha swali, kisha nenda kale. Baada ya kula ndo unywe kahawa yako. Si umenielewa vizuri? Usifungue na chungwa, unatia gesi na kujisababishia nini? Ulcers. Tumbo liko kavu, korogesha kwa tende au maji. Hata zile juisi za kutengeneza zile, niekea kwa avocado zile, acha kwanza. Tende nyingi, anza kwa tende, ni dawa kubwa sana. Na anayekula tende anapata faida ya kuona vizuri, kusikia vizuri, kulinda ngozi yake vizuri, sawa sawa. Na inafanya kazi katika mafasili. Nini? Mafasili, viungo, joints. Mwanadamu kadiri akikua anaanza kupoteza mwenendo wa joints zake, shingo, mabega, kiuno. Tende inafanya kazi ya kukavakava humo. Lile jambo la usiku ndo usiseme, chaji. Sawa sawa. Wewe penda kula tende, wala usiichanganye na nini na nini, hivi hivi tu. Amka asubuhi, piga saba. Na wanawake wenye akili wakikuona wanapiga saba asubuhi, sasa oho. Tumeelewana vizuri? Au blend ifanye juisi tende. Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Wajalna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin, na mizabibu. Mwenyezi Mungu pia ametaja zabibu, sawa? Kataja na zabibu ina kazi kama hizo. Kwa hiyo ametaja haya vyakula aina mbili kwa sababu vinakwenda huku huku na huku. Tende ni chakula, lakini tende pia ni tunda. Zabibu ni chakula pia, zabibu ni tunda. Tutumie sana vitu hivi, na maadamu Mungu amevitaja, wewe usipate tabu ya kutafuta vingine, tumia hivi. Hata wakina mama wale wanaotafuta kutengeneza vizuri ngozi zao, wakautafuta uzuri wao kupitia katika makopo, baada ya muda mfupi sura inakuwa inafanana na wale nyani wa Unguja. Wangeacha vitu vyote wakatumia tende na zabibu, dawa kubwa sana. Sawa sawa. Haya, wafajarna fiha min aluyun, na tukatumbua humo katika ardhi chemchemi. Liyakulu min thamarihi, ili wapate kula matunda yake. Wengine wanairudisha hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Wama amilatuhu aidihim, hiyo ma nafia, Kwa watu wanaojua nahwu, ma nafia, yani wama amilatuhu aidihim, na haikuyafanya hayo yote mikono yao. Mikono yao haikufanya vitu hivyo. Au wanaupinga kwamba Mwenyezi Mungu hana uwezo wa kufanya, wa kuwafufua watu. Je, mikono yao ndiyo imeyafanya hayo tuliyoyataja? Wama amilatu aidihim, hakuna mkono wa mtu hata mmoja uliowafanya hayo. Na huenda wakajitahidi baadhi ya binadamu Wakataka kuihui ardhi kwa lazima kwa kutafuta mbolea. Mbolea ile itafanya kazi muda mchache, kisha ardhi yenyewe inakufa kabisa. Uongo uongo. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Uharibifu umejaa duniani kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono ya watu. Hizi mbolea hizi ndizo zinazokuja kuharibu ardhi. Mbolea za chumvi chumvi tunaziita nini si? Samadi. Mbolea nzuri ni ile ya mavi ya ng'ombe, mavi ya mbuzi, ile ndio mbolea nzuri. Lakini ya kutengeneza kwa makemiko inaharibu ardhi na inakiharibu chakula. Ndio leo watu wote wanaumwa magonjwa yasiyojulikana sababu ya zile mbolea. Chakula kinapandwa leo leo, kinaota leo leo. Lazima na mtu utazaliwa leo leo, utakufa leo leo kwa chakula hicho. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi. Mungu anasema uharibifu huu ni kwa sababu yaliyochumwa na mikono ya watu. Kuna kuku sasa hivi leo leo anataga, leo leo anatotolewa, leo leo anabalee, leo leo anachinjwa, leo leo analiwa na chips. Kuku yule hamuogopi? Tena nipe paja, ile paja la kuku huyo. Kuna mchele huo unatiwa katika mashine, unatoka leo leo, leo leo umelimwa leo leo. Wenyewe anakuambia nini? Maendeleo, sayansi na teknolojia. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat. Tizama watu wa sasa tunavyokufa mapema na watu wa zamani ambao hawajakula michele na kuku hao walivyokuwa wanaishi. Kwetu sisi watu walikuwa wanaishi muda mrefu sana. Mimi babu yangu mzaa baba nimemuona amekufa akiwa na umri wa miaka 124. Nimemuona dada yake amekufa akiwa na umri wa miaka 134. Haruni yule nilimchukua nilimpeleka, akamuona yule shangazi wa babangu mzazi. Akanambia kumbe ndo maana Walidi hatukuwezi, una mzimu. Angalia akili yake. Yaani yule shangazi yangu kaza mzimu wangu yule Haruni bwana. Naambia huku watu wanaishi kwa sababu wanakula nazi, wanakula yani mchele wake akiupika ule mchele mpya anaupika na nazi, mchuzi wa samaki au kisavu chake na nazi. Atumie haya mafuta yenu, siharibu biashara jamani, samanini, lakini naeleza ukweli. Nazi, mawese, tumia yale asili, sawa. Hata wewe katika kupaka paka mafuta ya sasa hivi. Wazungu wamegundua duniani hakuna mbao bora inayoshinda mbao iliyotokana na mnazi. Sahihi sio sahihi? Mnazi. Kwa hiyo wewe paka mafuta ya nazi unakuwa strong kama ule mnazi. Kula mafuta ya nazi unakuwa strong kama ule uzeeki. Mafuta hayo siyataji majina nikaonekana bure na vuruga biashara. Dhahara alfasadu fil barri bima wal bahri bima kasabat. Samaki sasa hivi havuliwi kwa mshipi wala kwa nyavu, wanavuliwa kwa bomu. Pigwa bomu moja tu, wanakuja juu wote. Alafu mtu anakuzia vibua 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 hawa au vibudu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Kuna mashine za maji, kuna mashine za michele, basi kuna mashine za samaki. Samaki hatoki pwani tena sasa hivi, samaki anatoka kiwandani. Inaitwa fish finger, Fish, na mtu anakula tena anajisifu, nimekula sausage na fish finger. Umekufa, utajiua. Mwenyezi Mungu atuokoe. Mmoja katika mashehe zangu anasema nusammi al-asra asra an-nuri walakin bada nuqsanuhu fi izdiyadihi fafihi bikathrati makhtara'uhu sara uqulu nnasi takhda'u liljamadi. Inshallah kesho tutausema ubeti huu. Leo tunasoma dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufufua. Akatutajia anavyofanya mambo yake na wala hatuyafanyi kwa mikono yetu sisi.
Anasema waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha liyakulu, ili wale, min thamarihi, katika matunda yake Mwenyezi Mungu, wama amilathu, na wala haikuyafanya hayo mikono yao, aidihim, mikono yao. Afala yashkurun, je hawashukuru? Manake kwa nini wanakufuru? Kinyume cha kushukuru ni kukufuru, na kinyume cha kukufuru ni kushukuru. Sasa wananikufuru mimi wafanyia haya, hawanishukuru. Mwenyezi Mungu anatakiwa tumshukuru. La in shakartum, hapa tunataja mambo makubwa makubwa, basi hata wewe na mimi tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotufanyia katika neema mbalimbali. Katupa macho, katupa pua. Na mifano yangu zamani naisema na napenda kuirudia na kuirudia, manake inase katika picha ya mtu kwenye fikra zake apate kuitumia. Unaona uso wako ulivyojengwa, umeona kichwa kilivyo, na Mungu mkubwa, kila mtu amempa kichwa saizi yake na mtindo wake. Kuna wenye mabichwa makubwa kama mimi, kuna wengine ana vibichwa vidogo kama ndimu, lakini kuna mwingine ana bichwa pana pana hivi kama friji. Yaani kila mmoja Mungu kampa kichwa. Sikwambia wenye vichogo sasa, hawana haja ya mito, akiweka tukalala. Umeelewa? Yote ni uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuumba tofauti, ametuumba yani Mungu fundi sana, ili tupate kuonana, tujuane kwamba ukimwona Walidi, Daudi, Mursalina kwa saizi ya kichwa chake, Allahu akbar, Mungu mkubwa. Ukitokea tu huyo Mursalina anakuja, hajasema mimi Mursalina, kichwa chake tu ulivyokiona. Na wote akatupa macho. Hayo macho pia hayafanani, kila mmoja ana macho na sura yake, jicho hilo hilo lina mboni, lina nini, lina kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu amelipiga kwa utaratibu wake. Kuna mtu aliyompiga jicho kubwa kama langu, mwingine vimacho vidogo vidogo kama nyumba ya wadudu, lakini anaona. Mwingine, kila mmoja akampa macho yake na nguvu tofauti. Mbona mimi natumia miwani sasa hivi, babangu mpaka amekufa hajavaa miwani hata siku moja, na anasoma Qur'ani usiku wa manane. Mmoja katika mashehe zangu siku moja nilipata kumuona Said Muhammad al-Bedhi, tuko Mina, anatwalii usiku, anatwalii yani kwenye hema limezimwa taa, sawa, pembezoni hivi kuna upenyo mdogo, imeingia taa kutoka nje, ndo kakitega kitabu chake pale anasoma. Hana miwani. Naye babangu mkubwa, kaka yake Ustadh Hadi huyu tuliomzika juzi, ana miaka 105, hayuko mbali, yuko Vikindu. Haruni sio mzimu wangu, ni ami yangu, yuko Vikindu. Hata kesho ukitaka kwenda nitakupeleka, sawa sawa. Mpaka leo anasoma gazeti, ukimpekea anapenda tena, anatafuta habari ya Simba, maana anapenda Simba. Hawa Simba mfanya nini hawa? Ana umri wa miaka 105. Mzee amekufa na umri wa miaka 88, kaka yake ana 105. Baba mmoja mama mmoja. Mpaka leo hajavaa miwani na anasoma gazeti. Tena kwa mapozi huyu anaweka 4, wewe huwezi. Akipiga 4 yake hivi wewe utafatua. Yeye kaweka tu. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tufike umri huo. Sasa nilichotaka kumalizia hapa, umeona hapo alipokaa macho yako hapo na yangu ndio sehemu yake hiyo. Mungu kajua sasa huyu kwa sababu binadamu nimfanye tofauti na wengine, kama alisema kule watini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albaladil laqad khalaqna alinsana, piga mstari hapo, laqad khalaqna alinsana, tumemuumba mwanadamu katika uzuri wa sura, fi ahsani taqwim. Mungu mwenyewe anakubali kwamba mwanadamu ameumbwa fi, katika uzuri wa umbile. Viumbe vyote, hata ukimwona tausi mzuri, lakini wewe uko fi ahsani. Hakuna kiumbe kilichoumbwa umbile zuri zaidi ya sisi wanadamu. Kuna watu wanakwenda kumtizama tu twiga. Twiga kweli mzuri, lakini shingo yake ndefu, sawa. Wengine wanampenda kangaroo, lakini kangaroo miguu ya nyuma mirefu, ya mbele mifupi.
Mbuni wanampenda, lakini mbuni akienda mbele kama anarudi nyuma, yaani ili mradi sawa. Huyo nyoka ndo kanyimwa miguu, anatembea na tumbo, na wewe ukimwona anakwenda mbio hivi. Yule nyoka anatisha kweli, si kama mpira tu, lakini we Mwenyezi Mungu mkubwa, Mungu fundi.
Na ana spidi hatari.
Nyoka bwana, ujanja wetu hapa akitokea mmoja tu wote hapa hajulikani aliofunga ustadhi wala mwanafunzi, tutakwenda mbio. Mtu hana miguu hana mikono, lakini tukiletewa tu hapa mbio zake hatuwezi, hajashika hata panga. Nyoka nyoka nyoka. Walillahi junudu samawati wal ardh. Sasa pamoja na hivyo, nyoka anatutisha, mjanja sana, akitokea hapa hajulikani shujaa wala nani. Anasema laqad khalaqna al-insana, tumemuumba mwanadamu fi ahsani takwim, katika uzuri wa umbile, uzuri wa sura.
Fi ahsani taqwim.
Allahu akbar. Angalia hapo ulipokaa macho yako, ndio hapo hapo akuyaweka kama alivyoweka macho ya kuku. Kuku kaiko wapi macho yake? Kuku akitaka kutizama juu lazima moja litizame chini, hana uwezo wa kutizama juu kama hivi. Akitizama hivi kuku haoni huku, anaona huku na huku. Laqad khalaqna al-insana, Allahu akbar. Wewe ukitaka kuangalia juu unainua tu, unaona mwezi ule, unaangalia mbingu. Kuku ujanja huu bwana hana. Kamuumba paka akitaka kujikuna ndio ule ulimi ule ulimi wake ule wa kulia maziwa ndio anaji. Cha ajabu hakuna mnyama mwenye kucha kali kama paka, lakini hathubutu kujikuna na anajikuna na ulimi laini basi mpaka analala. Laqad khalaqna al-insana. Shehe, ingekuwa sisi tunajilima na tunajikuna na ulimi ingekuwaje? Ulimi mrefu ndio unajikunia mguuni. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Farasi yule hana uwezo wa kujifukuzia wale nzi isipokuwa mkia wake, na mkia wenyewe mfupi, lakini Mungu ameujalia una nguvu, akiupiga hata kama nzi iko hapa anakimbia. Laqad khalaqna al-insana. Kwa hiyo hapo alipoweka macho yako ndipo hapo. Alipoweka masikio angeyaweka kama ya sungura, ungevaje kofia? Na tunatakiwa tufanye sunna ya kuvaa, lakini ndio na kitu kirefu, sijui ingekuwaje. Kuna mdudu mmoja jana kaingia ofisini kwangu, guruguja yule kama anaitwaje yule?
Vunja jungu.
Vunja jungu, eh? Unaona macho yake yalivyo? Yaani yale macho yametoka alafu yameshikwa na kinyuzi. Yaani hayako hapa ya, kuna uzi umetoka hapa ndio umebeba jicho, kwa hiyo anazungushia huko huko. Yaani akitaka kuangalia nyuma ageuke, akizungusha hivi kaona huku. Mungu, lakad khalaqna al-insana.
Fi ahsani taqwim.
Sisi si shekhe, tungekuwa na macho kama yale Kariakoo tungetumbuana macho, au kwenye mwendo kasi ingekuwa unamkamata jicho, unamkamata. Lakad khalaqna al-insana. Mwenyezi Mungu mkubwa sana. Najaribu kuonyesha uwezo wa Allah kama tunafurahisha, lakini Mungu katupenda sana shekhe. Tusingepanda mwendo kasi na macho yale ya yule vunja jungu,
Hujaingia imekatika.
wote tungekuwa vipofu, maana yanaanza kukatikia mlangoni. Mungu katupenda sana. Umeona hapo ulipokaa pua yako, ndio hapo hapo pazuri kabisa, na ulipokaa mdomo. Ngoja nikupe faida chache tu ya hivyo vitu ulivyokaa. Ziko nyingi, lakini mimi nakupa moja na utamuona Mungu, na hapa hapa utasema la ilaha illa Allah. Tuchukua viungo hivyo alivyokupa Mwenyezi Mungu na neema hizo wakati wa kula, wakati wa sahani inakaa wapi? Mbele, nyuma? Kwa hiyo kiasi cha kufanya hivi tu, chakula ushakiona, sawa. Guruguja shekhe akitaka kuangalia ile vunja jungu lazima jicho lake atizame huku miogo au vitu gani, sawa, na mdomo wake uko kwenye kifua, sawa. Lakini wewe ukitizama hivi umeiona hiyo basmati yako, mkono hapo ulipokaa ni kiasi cha kuchukua tu, Ukibeba hapa ushakiona na ushanusa na ushajua hichi cha jana au cha leo. Kwa hiyo yani wewe mwenyewe unajiona mjanja, hotel management, kumbe Mungu ndio kakusaidia. Sasa badilisha kiungo kimoja kimoja, weka sehemu nyingine, alafu ingia katika zoezi la kula.
Shughuli.
Umeelewa? Fanya, chukua macho yako yako huko, sawa? Pua iko hapa chini, sawa sawa. Kisha mdomo uko mgongoni. Haya, kula sasa. Lazima kwanza ukate, uangalie tonge size ya sawa sawa, kisha unuse cha jana cha leo, kisha yani ingekuwa chakula kula dakika 5 ungekula saa nzima, maana zoezi ingekuwa kubwa.
Lazima afanye ziara.
Usi unachoka. Lakini lakad khalaqna al-insana hapa hapa tu. Lakini mpaka leo kuna mtu hasemi la ilaha illa Allah.
Hajamuona Mungu bado hapo.
Mwenyezi Mungu anatakiwa atupe hidayah, Ndio hii hapa anasema liakulu min thamarihi wama amilatuhu afala yashkurun wallahu wa rasuluhu a'lam. Inshallah kesho tutaendelea na aya inayofuata. Kwa hiyo kiufupi, kufufuliwa kupo na Mungu anatufufua kirahisi tu kwa sababu kafanya mazito mazito kabisa. Je, kuna swali? Tuna dakika 5. Naam. Wa alaikum salam. Nje ya mada eh? Nani kwanza kuiko ndani ya mada? Utauliza bwana, afwan, utauliza. Wa alaikum salam.
Mungu ameelezea namna ya kuhuisha ardhi, anaihuisha vipi? Namna gani anavyoihuisha ardhi?
Huyu bwana anauliza Mwenyezi Mungu amesema na ameelezea namna anavyoihuisha ardhi. Anaihuishaje? Vipi anafanya? Mimi na wewe hatujui. Tunachukua alama alama tu. Huo ni katika mambo ya elimu yake kwamba anafanyaje, ana button labda ana grader, anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Lakini yani unapata tabu wewe bwana mwenyewe kesho sema innama amruhu idha arada shay'an, akitaka jambo analiambia kuwa linakuwa tu. Lakini je, hikma yake anatumia nini? Kwa bali tunaweza kupata ishara. Tumesoma aya falyanzuril insan ila ta'amihi, akasemaje? Sisi tunaleta mvua, ndo huyu anahuisha kwa kuleta. Thumma shakakna al-ardha, kisha anaipasua. Sasa anaipasuaje? Anateremshaje mvua? Ukisoma tena mambo ya science huko juu ndo utamuona Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunaambiwa tusome, na tusome elimu zote, na kadiri ukisoma sana vizuri, utakapotokea ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama yakhsha Allah min ibadihi, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu kweli kweli katika waja wake ni wale waliosoma. Mwenyezi Mungu atujalie tusome sana. Wengine katika mafuhumu haya. Aya, uliza bwana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa akhirna bir ridha minka nuyun, waqdi anna rabbana kulla dun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akram man satar. Wa salatullahi takhsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa.
Wa ala sahbil masabih al-ghurrar alima sirri wa afa mustajib da'wati. Rabbi fahimna uluma bi rasul.